Timu ya Leads FC iliishinda Dandora All Saints bao 1-0 katika mechi ya nusu fainali kuwania ubingwa wa kombe la mashindano ya mwaka huu ya Kothbiro iliyoandaliwa leo katika uwanja wa Umeme Ziwani, Nairobi. Tizama. Kufuatia ushindi huo, sasa Leads FC itamenyana na Korogez FC katika fainali itakayoandaliwa Jumamosi hii. Emmanuel Erupe aliifungia Leeds bao hilo la pekee mnamo dakika ya 23 na kuihakikishia nafasi fainalini. Korogez ilikuwa ya kwanza kufuzu fainali baada ya kuishinda Eastleigh South United magoli 2-1. Mashindano hayo ambayo hukusudia kuwapa wachezaji wanaochipuka nafasi ya kuonesha talanta zao yalizivutia jumla ya timu 50.
Hizo wamekuwa part of the tournament, volunteers, good from the people. At least tume pull through na tournament inaenda kuisha. Na vile nimesema imekuwa ni interesting sana, especially debutants, timu inaitwa Korogezi, hiyo ni timu ya Gikomba, ni Mitumba Traders. Kama vile watu wanasemaga talent iko mashinani. As a former player anaweza sema watu wanajua ball wameacha ball, watu wako na bidii wanacheza ball. Tournament imekuwa successful as organizers, haijakuwa easy, lakini hakuna kitu rahisi. Since nilikuwa nimesema hivi, tournament ukiorganize unasahau mambo ya do juu ni football ndio ichezwe, do inakujaga baadaye.